Subscribe Mwananchi Digital.
Mchezo wa robo fainali kati ya Simba dhidi ya Azam umemalizika kwa wekundu wa Msimbazi kupata matokeo kwa maana ya ushindi wa mabao 2-0 ambao yanawezesha kuingia katika hatua ya nusu fainali ambapo watakutana dhidi ya wapinzani wao wa jadi kwa maana ya Yanga. Nipo na Hatim Naeka, umezitizama dakika 90 za mchezo huu, tathmini yako ikoje? Wapi ambapo Azam walilegea, Simba ilikuwa bora katika maeneo gani?
Nafikiri Azam walizidiwa katika maeneo yote ya mchezo kwa leo. Tumeona jinsi gani Simba walivyokuwa wamedominate mchezo kuanzia kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza Azam wamefika langoni mwa Simba mara mbili kwa mashuti ambayo yalilenga langoni. Kwa hii inaonyesha ni jinsi gani Azam hawakuwa vizuri kwenye mchezo wa leo. Walizidiwa katika eneo la midfield. Simba walicheza wanavyotaka, waliposema tunakwenda walienda, waliposema tunauchezea mpira waliuchezea mpira. Kwa Azam haikuwa na threat yoyote kwenye mchezo wa leo. Pengine kidogo sana naweza nikaisifu kidogo safu ya ulinzi ya Azam, kidogo ndio iliweza kuwa na kazi nzuri ya kuweza kuzuia mashambulizi ya Simba, lakini kwa nafasi kubwa naiona jinsi gani Azam walikuwa wamezidiwa mchezo na walistahili kupoteza, hawakustahili kushinda mchezo wa leo. Maajabu ilikuwa ni kushinda kwa Azam leo, lakini kitu cha wazi ni kwamba Simba wameshinda mechi yao dhidi mechi ambayo waliuchezea mpira kwa muda mrefu, walitengeneza nafasi nyingi na wakapata magoli mawili.
Tulimuona Fraga na Jonas Mkude wakicheza pamoja mbele ya masenta back wao. Tuseme uwepo wao uliofanya Simba kuwa salama zaidi.
Kuna watu ambao hawawezi kutathmini mpira kwa kiasi kikubwa, lakini ukimwangalia Fraga ni mtu ambaye anacheza holding midfield ya kisasa zaidi, anafunga njia, ndio alichokuwa anakifanya leo. Lakini Mkude naye alikuwa anataka kugongana, kusukumana. Kwa hiyo Simba ilikuwa ina ulinzi mzuri kwenye safu yao ya ulinzi kwa kupitia watu wawili, lakini usisahau ubora wa watu ambao walikuwa mbele yao, walikuwa wanachama, walikuwa wanakahata. Hawa ni watu wazuri katika kutengeneza mpira kwenda wanavyotaka, kutengeneza nafasi za Simba wanavyotaka. Walikuwa na Luis Miquissone, alikuwa anakimbia anavyotaka na alikuwa anatoka anavyotaka, lakini pia alikuwa anapokonya mipira, ana nguvu, ana spidi. Kwa hiyo ni kiungo kizuri Simba leo likitengeneza katika chemistry yao na wakafanikiwa kuwadhibiti Azam.
Ulizungumza asubuhi kwenye uchambuzi kabla ya mchezo kwamba Azam ni kama walifanya makosa kumwachia John Bocco, anawaadhibu kwenye mchezo huu. Pengine una chochote cha kuongezea?
Na Bocco bado ni mshambuliaji bora katika unapozungumza washambuliaji watatu bora katika ligi kuu ya Tanzania bara, Bocco utampa nafasi ya kwanza au ya pili. Ni mshambuliaji ambaye amekamilika na uwezo wa kusema sasa na command team. Yeye ndo alikuwa nahodha mkuu wa timu. Kwa hiyo alikuwa anajua nini kinachoitwa ushindi katika timu yake katika mechi hii dhidi ya Azam. Kwa hiyo ukiona nafasi ambayo alikuwa ameitengeneza, alitumia akili sana kuweza kukimbia mbele ya beki na mbele ya kipa na matokeo yake akaipatia Azam Simba goli zuri. Kwa hiyo bado Simba yani Azam wataendelea kuumia na maamuzi ya kumwacha Bocco. Pengine wao wanajua zaidi kwa nini waliamua kumwacha Bocco, lakini Bocco bado anaendelea sasa kuwapa faida Msimbazi, na leo imedhihirisha mbele ya timu yake kwa kuendelea kuiondoa kwenye mashindano.
Matokeo haya ni wazi kwamba Azam inaonekana kushindwa kufua dafu mbele ya Simba kwa sababu hakuna mchezo wote ambao msimu wameweza kupata matokeo.
Labda tuangalie tena mwakani kama wataweza kufurukuta. Wameendelea kuwaachia Simba nafasi, Simba ambayo imeendelea kujinafasi mbele ya Azam kwenye kupata matokeo. Kulikuwa kuna malalamiko ya waamuzi na nini, lakini leo tumeona fair ilikuwepo, waamuzi walifanya kazi yao vizuri, tuwapongeze kwa kazi nzuri. Pengine utaratibu kama huu uendelee zaidi kwenye mechi zinazokuja ili kuwezekana kupatikana ladha vizuri zaidi ya mpira. Hakuna malalamiko yote leo kwa waamuzi, mchezo ulichezeshwa vizuri, timu iliyopoteza ilipoteza kwa makosa yake na timu iliyoshinda ilishinda kwa ubora wake.
Simba na Yanga sasa kwenye nusu fainali kwa uchache Naeka.
Hiyo ni mechi ambayo huaga haitakiwi kusemwa sana. Kila timu inaijua, unaweza ukaiona hii timu iko wiki, lakini baadaye ukaja kuona inakuja kupata matokeo. Lakini pia sio kitu ambacho kinakitarajia sana. Inawezekana pia ambaye yuko vizuri akaja akashinda mechi hiyo, sio kitu cha kukariri. Lakini mechi, mwisho wa siku ni mechi ngumu. Nasubiria kuja kuona nini ni nusu fainali ni fainali ambayo inachezwa katika nusu fainali katika mechi hiyo. Narudia tena, ni fainali ambayo inachezwa katika nusu fainali. Tuje tuone mechi nzuri katika timu ambazo zinajuana, ambazo hazitabiriki kulingana na ubora ambao uko Uko nao kwa wakati husika. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunatakiwa tusubiri kujua ni lini ambacho kitatokea katika kuelekea fainali ya kombe la Azam Shirikisho.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, mpaka hapa tunafikia tamati kwa leo, lakini ni muhimu wewe kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata uhondo wa taarifa nyinginezo za kimichezo. Naitwa Elia Solomon, asante.
Subscribe Mwananchi Digital.